Sina mapenzi ya pesa kwake, ila mimi nampenda ukweli, nampenda mapenzi ya kweli, mapenzi ya kutoka kwenye moyoni. Ni mzuri kwanza Kajala, mwanamke wa ajabu sana. Na kwa namtizama Kajala nikimuona, najiuliza, Mungu, hivi kweli ulimpendelea tu Kajala ama mapenzi yako ikurudilie Muumba? Wewe ndio uliumbaka. Lakini ukimuona ule mtoto unamuona unasema, kisha cha ajabu tena akaenda zala mtoto mwingine mzuri wa ajabu, mtoto yuko sa maziwa. Ile mimi naanza ita familia maziwa tu. Familia maziwa.
Yes, bana, hii ni siku nyingine nzuri kabisa na amini jirani yako Nicky Tozi. Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, mmetisha sana, lakini pia big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kutufollow kupitia page yetu ya Instagram ya Carrymastory TV, alafu namalizia namba 2, umetisha sana. Mimi ni jirani yako Nicky Tozi, mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa kwenye screen yako, si mwingine ni Danson TK. Bana, leo majirani pata nafasi ya kukutana na moja ya wasanii wazuri ambaye amejipatia umaarufu mkubwa huko kwao, lakini pia hata hapa kwetu pia umaarufu wake umezidi kuwa mkubwa sana, na mimi natamani sana kukutana naye jamaa kwa sababu ya trending zake, amekuwa akitrend, lakini pia nipata nafasi ya kusikiliza nyimbo ambayo amemwimbia dada yetu Kajala. Sasa minong'ono ilikuwa mingi sana, maswali yalikuwa mengi sana, huyu ndio shemeji yetu mpya. Sasa hatusikilize maneno ya mitandaoni, mimi nikasema kwa nini simwite, tukapata majibu yote yale maswali ambayo tulikuwa tukijiuliza. Si mwingine ladies and gentlemen, ni my big brother all the way kutoka Burundi mpaka Tanzania, Mr Champagne. Mambo vipi bro?
Mambo poa sana.
Kwema?
Nashukuru sana.
Mzima kabisa.
Nashukuru kabisa, intro hiyo intro yako tu kali sana.
Kutoka Burundi mpaka Tanzania, kipi ambacho kimetuleta?
Kutoka Burundi mpaka Tanzania, cha kwanza nimekuja kwanza shuti video ya nyimbo ambayo nimeimbia dada yenu, na pia kufanya makolabo fulani fulani ambazo nilikuwa na prepare, tunasema mu français ku prepare, yani kuandaa yani. Ndio.
Sawa, jina ni Mr Champagne, naomba nianzie hapa. Kwa nini Mr Champagne na si jina lingine?
Yeah. Mr Champagne kwanza nilionaga champagne, hiyo inaitwa champagne tu kama champagne hiyo anatumia. Naona kwamba inakuwaga na umaarufu fulani, iko na heshima kubwa sana mbele ya macho ya watu. Unaonaga fasi kwenye champagne iko, yani fasi kwenye kuko sherehe ya waraisi, ya wacheza mpira, kama walichukua nani kikombe kama ni, unaonaga lazima walete hiyo champagne. Na mtu ambaye analeta champagne unaona kwanza anavala iko safi. Unaelewa eh? Kisha anaitingiza kidogo, ikifunguka ikifatu pu, unaona watu wote wanafanya wanafurahia, unaelewa eh? Ndio sasa mie sasa champagne sasa ndio mie. Yaani mimi situmiagi champagne sana, ila mimi ndio champagne sasa. Oui oui.
That's great. Sawa. Unafanya muziki lakini pia nimeona umetoa album nadhani au unatarajia kutoa, yes, Confirmation. Niambie kidogo kuhusiana na hii album.
Yeah, album ya Confirmation ndani kuna nyimbo 12. Pia kuna nyimbo tofauti tofauti ambazo nilijitahidi kuelimisha jamii. Pia kuna nyimbo ambazo nimeimba za kimapenzi. Pia kuna nyimbo ambazo nimeimba kwa kufurahi yani. Unaelewa ya. Na ni album ambayo mko ndani collabo ine, na pia nimekujaga kipindi cha nyuma nyuma hapa nilikia nikafanya media tour kuhusu hiyo albamu nikaiongelea, na bado inaendelea kufa vizuri, na kuna video tofauti tofauti ambazo ndazishoot. Ndio ya.
Sawa, umetokea Burundi. Ningependa nifahamu competition ya muziki kwa Burundi ikoje?
Competition ya muziki Burundi iko poa. Iko poa, wasanii wanaendelea kufanya vizuri, wanajituma, wanatumika, na sema tu no ya hiyo mabifu bifu iko sagi eh? Mabifu bifu iko sagi, hiyo ni kawaida fasi zote, hata Tanzania najua ile changamoto iko. Kuna huyu anasema hivi, huyu anajibu ya huyu anafanya hivi, inakuwa sometime iko fasi zote. Lakini wanatumika na tunaendelea kupambana ili na sisi tuanze sikilika fasi tofauti. Oh, Mr Champagne anakia Tanzania, unaelewa kama gisi ulivyosema kwamba Mr Champagne pia ana trend na Tanzania, anajulikana kwa sasa. Inakuwa ni kitu kizuri ili Burundi nayo iende napata nayo hiyo donc hiyo umaarufu fulani fulani pole pole, siku kwa siku waende wanatambua wasanii wengine. Ndio ya.
Unadhani bifu zinajenga muziki au zina fikisha muziki sehemu fulani?
Kuna bifu za muhimu na kuna bifu ambazo zina maana. Ya, Kuna beef mnafanya kwa kuingiza pesa. Yeah, kuna beef mnafanya kwa kushushiana heshima, sawa? Unajua wakati mnafanya beef ambayo inaingiza pesa, beef ambayo unaweza nikafanya beef na wewe, uko mwimbaji tunafanya beef, lakini hiyo beef yetu kichini chini, mimi wakikia kuniambia kwamba ewa tuna shida ya msanii fulani, tuko beef, tuko na beef, lakini nakupatia dili kichini chini na wengine hawajui, lakini tukiwa kwa mitandao huku ni vurugu, tunajibizana. Na kuna bifu ambayo unakuta watu mnafanya bifu, baadaye huko unamfungia mwenzako, unaweza mbania mwenzako njia zingine zingine. Wakipitia kwako, watu kwa shida ya mtu fulani, ah, achana huyo, huyo hatasaidia kitu, unaelewa? Hizo ndio bifu za zenye ambazo hazisaidii. Lakini bifu za kusaidizana, mnavuruga tu watu ili wawafuatilie mitandaoni, mnataka wa nini? Hiyo ni bifu yenyeko na muhimu. Yaani kuna bifu za maana na bifu za ambazo zina maana. Ndio ya.
Okay, sawa. Umekuja Tanzania kwa sababu ya kufanya kazi za muziki na kama ambavyo umesema umekuja kwa ajili ya kushoot video zako kadhaa. Tangu umefika Bongo naamini utakuwa ushalisoma game la hapa Bongo, muziki wa hapa Bongo unavyoenda na nini. Ni wapi ambapo Watanzania wamewin, wasanii wa Tanzania wamewin kwenye muziki wao?
Wamefanya nini?
Wameshinda, yani unaona hapa wamefanikiwa.
Ah, fasi ambapo wamefanyikiwa naweza nikasema kwanza wasanii wa Tanzania kwanza wanajituma. Sawa, kwa kufanya mavideo za kimataifa. Cha kwanza hicho. Cha pili, wasanii wa Tanzania mnawekeza pesa. Mnawekeza pesa kwenye mziki. Unaelewa ya, mnawekeza pesa kwenye mziki. Pia media zenu zinachangamuka. Unaelewa ya, zinachangamuka na mnajua gisi ya kutembea na mna gisi ya kuishi na mashabiki na mna gisi ya kutembea na social media yani. Unakuwa mara nyingi huku bifu zenu mara nyingi unakutaka mara nyingi kuna muda mimi nakalaga naweza nikamwangalia, naweza nikaangalia Baba Levo yuko navurugana na mvuruga sama Mwijaku. Hapo unaweza kaona Rayvanny sometime anamvuruga mwenzake msanii fulani. Kumbe hizo vurugu nikizisoma naangalia gisi wanavyoandika andika na watu hapa tu wanacheza na akili ya mashabiki. Yeah, ni kitu muhimu. Hiyo inatakiwa sana kwenye game. Yeah, na unaona kama mziki wenu tayari Tanzania, Afrika tayari mshaka ishika. East Africa yote ni yenu kwanza, afu Afrika nayo tayari mlishaingia, unaelewa? Hicho ni kitu muhimu sana. Yeah.
Okay, sawa, kama ambavyo ilikuwa surprise kukuona ukiwa na Kajala, maneno yalikuwa mengi sana. Mimi ningependa kwanza niulize hili swali direct kabla sijauliza mengine. Upo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Kajala?
Siko kwenye mahusiano na kimapenzi na Kajala. Watu ambao wako wanasema kwa Mr. Champagne yuko niliona maposti nyingi ya wanaposti watu wengi, niliona wanaposti posti sijui hivi na hivi. Champagne haiko kimahusiano kimapenzi na Kajala. Champagne ni best friend, niko rafiki. Lakini mimi nampendaga. Simpendi kama rafiki, nampenda kuwe mke wangu. Unanielewa? Nampendaga yani naweza nikapenda kuwe mama wa watoto wangu. Nampendaga kimapenzi. Ya, nampendaga yani kumpenda kabisa kweli. Ya.
Nimesikiliza ngoma yako, kuna kipande unasema nitakupenda zaidi ya alivyokupenda Konde. Kajala ana nafasi kubwa sana kwenye moyo wako.
Nafasi kubwa sana. Sana zaidi ya sana. Unajua watu wanakuambia kumpenda Kajala inabidi utumie pesa, kupenda kutoka na Kajala kuna wenye walitoa maranji, unaelewa? Message ambayo nilikuwa hata nifikishe ni kwamba mapenzi sio range. Sawa eh? Mapenzi ni kumpenda mtu kwanza. Moyoni mwako usimpendi kiunafiki. Usimpendi juu ya kitu fulani. Sawa, usimpendi juu ya kiki waongelee, hapana. Mpende kwanza kiukweli. Unaelewa? Ukimpenda mtu kiukweli inasaidia sana, unakuwa uko tayari kumtetea huyo mtu, sawa, na kumulinda. Unanielewa? Mimi nimeimba nyimbo. Afu nyimbo inabakia inaimbwa Kajala, Kajala, Kajala. Unajua hiyo ni kitu kikubwa sana. Tofauti na mtu mwenye anaweza kukupatia range. Nikwambie ni tofauti ni nini? Maisha gisi inavyokwenda na gisi dunia inavyokwenda, kila kitu kinakuwa kwenda kinabadilika. Unanielewa? Uko hapa kesho unaweza kwa kuwa nani mtangazaji wa BBC, si ndio? Unakuwa unapiga hatua nyingine fulani, si ndio? Hivyo hivyo Kajala unaweza kumpatia leo range. Sawa? Kesho ukakuwa mtu mwenye yuko na hama kwa acha mbona kuna mwenye yuko na Rolls Royce. Hiyo range yako unaisahau. Lakini nyimbo hata kufa naisahau.
Inabakia nyimbo miaka na milele. Sawa, nikisimama mbele ya watu nikiimba tu Kajala Kajala, ni juu tu watu wa dunia leo wanafikiria sana. Wanafikiria sana kitu ambacho wanakiona hivi, wanasahau kama kuna kitu ambacho kinadumu miaka na milele. Naelewa? Sina mapenzi ya pesa kwake, ila mimi nampenda ukweli. Nampenda mapenzi ya kweli, mapenzi ya kutoka kwenye moyoni mwangu. Sio mnasema Kiswahili yenu, mimi niko najitahidi kuchonga chonga, lakini bitakuwa tu bien.
Feelings za Kajala kwako zikoje?
Feelings manake
Hisia zake kwako zikoje?
hisia zangu mie kwake.
No, hapa anazungumzia yeye kwake, ana respond vile ambavyo wewe una
Anavyojisikia yeye juu ya Mr. Champagne. Nadhani mko mnaona. Nadhani mko mnaona, sio mtu Kajala sio mtoto mbaya. Ya, sio mtoto mbaya, ni mtu hatizami umaarufu wake, lakini anatizama utu wa mtu. Yaani anatumia hiyo kitu inaitwa utu. Huyu naye ni binadamu kama mimi. Anatokea kunipenda. Ni kawaida. Binadamu unaweza kupenda mwenzako binadamu. Unanielewa? Kwa nini nisimsogelee na mimi? Unaelewa? Tuko marafiki, tuna chat, tunaongea, unaelewa? Ya, na mengi siwezi nikaongea hapa. Ila watu wajue tu kama tuko marafiki. Sama tuko zaidi ya hapo, lakini sio tukie kwa hapa tuanze ongea vya mingi, unaelewa? Tubakia tu, lakini mie tu mko mnaniita Mr. Champagne shemeji wenu. Papa nani? Papa Kajala. Unanielewa eh? Oui.
Kajala alivyokuja Burundi, story kubwa ilikuwa ni Kajala na Mr Champagne anaenda kumvalisha pete na vitu kama hivyo. Story ilikuwa kubwa sana kwamba unaenda kumvalisha pete na nini.
Sasa unajua
Pete kaishia wapi?
sijui nikwambie, media zinakuwa zinaandika ma caption fulani juu watafute views, unaelewa eh? Hautamkatalia mtu asiandike caption yake. Tuko tunafanya interview hapa. Sasa unaweza kaandika na wewe interview nani yani yako nani caption ya kusema Mr Champagne kambomoa mtu fulani, kwa hiyo baada wanaanza fuatilia, unaelewa? Baada ya siku sasa unakiangalia interview yote sasa unasema unaanza mbona hajasema vile vyote uliandika pale? Haujawahi kuviona. Bila biko ya. Sasa yeye kusema watu wasema osha alina mvalisha pete enda fani na nini na nini, sio Champagne aliongea. Ulisikia watu wanaongea. Sasa ukishasikia watu wanaongea, viache vile vile watu wanaongea. Lakini wewe kiukweli uliona kama kwa mapete. Yeah.
Basi sawa, umeongea vitu vingi sana kuhusiana na Kajala na tumeona Kajala ni mzuri.
Na ni mzuri sana. Ni mzuri sana.
Wewe ni baba mdogo wa Paula.
Ni mzuri kwanza Kajala. Mwanamke wa ajabu sana. Na kwa kana mtizama Kajala nikimuona, najiuliza Mungu, hivi kweli ulimpendelea tu Kajala ama mapenzi yako ikurudilie Muumba? Wewe ndio uliumbaka. Lakini ukimuona ule mtoto unamuona unasema, kisha cha ajabu tena akaenda zala mtoto mwingine mzuri wa ajabu. Mtoto yuko sa maziwa. Ile mimi naanza ita familia maziwa tu. Familia maziwa. Juu ukiwaangalia hapana. Ndio maana Konde alikuwa anasumbuka.
Konde alikuwa anateseka.
Wow.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.